Hello watu wangu wa nguvu, leo tunaingia katika mtaa mmoja hivi unaitwa Matale. Mtaa huo unapatikana ndani ya wilaya ya Misungwi. Leo tunaingia kitaa kuuliza maswali ya mtaani, vijana watareact vipi kulingana na maswali yao tutakayouliza. Kwa hiyo tuingie mtaani usikie wanavyo react. Vipi?
Shwari brother, mambo ni aje?
Hapo fresh kabisa.
Sana. Yechu yechu.
Safi safi.
Au sio?
Sana brother.
Naam.
Niangalieni, niangalieni. Sasa mimi na swali moja nataka kuwaulizeni.
Sawa sawa sawa, tumekuelewa. Tuulize.
Nitawauliza kwa nafasi zenu zote, sawa?
Au sio bana?
Brother, mlango waga unafungwa kwa wakati gani?
Naam. Mlango au unafungwa kwa wakati au majira au majira ya saa 12 tuseme hivyo.
Saa 12.
Navyojua mimi.
Saa 12. Brother hapa?
Mlango unaweza kufungwa muda wowote, mchana, jioni au asubuhi.
Mchana, jioni au asubuhi?
Muda wowote unaotaka wewe.
Sawa brother. Brother hapa mlango unafungwa saa ngapi?
Mlango huwa unafungwa pale tu unapojisikia kuufunga, iwe usiku, mchana, asubuhi.
Muda wowote unapojisikia kufunga mlango unafunga. Kijana, mlango unafungwa wakati gani?
Mlango unafungwa wakati wa usiku.
Fresh. Mambo yanaenda mdogo mdogo, au sio?
Safi. Kama kawa.
Sana. Brother, mimi na swali moja nataka nikuulize. Nakuuliza swali moja, ni mlango unafungwa wakati gani?
Mlango unafungwa wakati wa kulala usiku.
Brother hapa anasema mlango ni unafungwa wakati wa kulala usiku. Ni madam, habari?
Salama, kwema.
Salama kwema kabisa.
Kwema.
Sasa madam, mimi na swali moja nataka nikuulize.
Ndio.
Mlango unafungwa wakati gani?
Mlango unafungwa wakati ukitaka kulala.
Mlango unafungwa wakati ukitaka kabisa.
Kulala.
Fresh brother.
Shwari kabisa. Vipi?
Safi safi. Naona umepoa hapa na unaangalia kwaya, sio?
Ndio kabisa.
Sana brother nakuona. Sasa brother, mimi na swali moja nataka nikuulize. Mlango unafungwa wakati gani?
Mlango upi kwanza?
Mlango wa nyumba unafungwa wakati gani?
Saa 4
Saa 4, saa 4 asubuhi au usiku?
usiku.
Usiku.
Eh.
Mlango unafungwa wakati gani?
Mlango unafungwa wakati unapoenda kulala.
Mlango unafungwa kabisa.
Wakati unapoenda kulala.
Brother hapa anasema mlango unafungwa wakati unaenda kulala. Sawa. Babu. Babu.
Babu, sasa vipi?
Mambo vipi? Uko poa kabisa?
Uko safi.
Fresh kabisa.
Sawa kabisa.
Kwa sababu mimi nataka nikuulize swali moja.
Niulize.
Hilo swali lenyewe dogo tu babu. Uko live kupitia ndani ya channel yetu ya DMG info2. Sawa babu? Live kabisa. Mimi nakuuliza swali moja. Babu, ushawahi kutumia oxygen?
Bado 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 bado.
Hujai hata kuiona, hata tukikuletea leo babu oxygen huwezi ukaifahamu.
Eh, kabisa
Kabisa. Vijana wengi wanavuta sana hayo madawa ya kulevya. Oxygen pia na yenyewe inaweza ikaathiri mwili wa binadamu.
ina asili.
Inaweza kaathiri kabisa. Sawa babu. Mambo vipi?
Shwari.
Uko fresh?
Niko fresh.
Poa kabisa.
Niko poa.
Au sio? Eh bana, mimi nataka nikuulize swali moja blaza, sio? Blaza, vijana wa siku hizi wanavuta sana madawa ya kulevya, wanatumia sana bangi, sijui nini. Blaza, ushawahi kuvuta oxygen?
Ah, mbona swali gumu hilo?
Swali gumu wapi blaza, jibu kama unavyoelewa blaza. Ushawahi kuvuta oxygen kama zinavyoasili madawa mengine ya kulevya?
Sijui, bado sijai mimi.
Hujawahi kuvuta madawa ya kulevya?
Yeah.
Oxygen pia? Hujawahi kutumia oxygen?
Sijaitumia.
Hata tukikuletea sasa hivi oxygen huwezi ukaifahamu.
Siwezi, yani siwezi, yani sijui, yani kifupi sijui.
Oxygen ifahamu. Madam, unaweza ukamsaidia blaza hapa? Blaza nimemuuliza alishawahi kutumia oxygen, akasema hapana. Oxygen madam, ushawahi kutumia? Matumizi yako unaweza ukaniambia moja?
Eh?
Unaweza ukaniambia tumizi moja la oxygen?
Eh, no, ororo. Sijawahi.
Hujawahi kutumia oxygen? Haya, asante. Oya blaza, mambo vipi?
Fresh nawaje?
Uko poa kabisa?
Good babu.
Au sio? Eh bwana, blaza, mimi na swali moja. Nitajie, unampenda msanii nani?
Msanii nayempenda mimi Mario.
Mario, unampenda sana Mario. Nitajie wimbo wake unao trend sana siku hizi mtandaoni, mmoja tu.
Siku hizi unaotrend sana mtandaoni. Sahau tena babu.
Blaza amesahau, ni anamkubali Mario ila kamsahau Mario wimbo wake unao trend sana mtandaoni. Blaza, nikusaidie. Wimbo unao trend sana wa Mario unaitwa Nairobi.
Nairobi.
Nairobi unaukubali?
Fresh babu.
Sawa. Uko poa kijana? Ongea, uko poa?
Niko poa.
Uko fresh kabisa?
Yaani kama kawa.
Eh bana, mimi na swali moja nataka nikuulize, sawa? Swali moja tu dogo tu kijana wangu. Swali moja kijana, ushawahi kutumia oxygen?
Hamna, sijawahi.
Hujawahi kutumia oxygen?
Sijawahi.
Ah, vijana wanaovuta bangi, wanavuta madawa ya kulevya, katika hizo madawa ya kulevya hizo, oxygen hujawahi kuisikia?
Nimeshawahi kuisikia.
Kuitumia?
Sijawahi.
Hujawahi kabisa. Hujawahi kutumia oxygen?
Sijawahi.
Hata tukikupa sasa hivi oxygen huwezi kuitumia.
Siwezi.
Sawa blaza.
Ula msamba ndaleje.
Oya blaza, mambo vipi?
Safi kabisa, mnakoje?
Uko poa?
Safi kabisa, baridi barafu.
Sana kabisa.
Kwema kwema.
Nakuona blaza umeshikilia karatasi au ndo madawa ya kulevya tunayoyasemea?
Kamtungi tu mwanangu.
Nikamtungi. Sasa blaza, mimi na swali moja nataka nikuulize, swali moja dogo tu, au sio?
Niulize baba.
Swali moja dogo. Blaza, ushawahi kutumia oxygen? Ushawahi kuitumia? Oxygen ikoje ikoje?
Ah, sifahamu lakini naitumia kuivuta kwa hewa.
Unaivuta kwa hewa. Sasa wanaovuta kwa kutumia mipira au wanavuta nini?
Au kuna mfano kama wanaotumia sigara, hiyo sio oksijeni. Hiyo ni carbon dioxide.
Ni carbon dioxide. Ni carbon dioxide?
Oxide.
Wanaivuta anaiweka kwenye mapafu. Sawa blaza, umetisha sana.
Mambo yanaendaje?
Uko poa kabisa?
Freshi.
Mambo yanaendaje?
Yaani vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa. Blaza, mimi na swali moja nataka nikuulize.
Sawa sawa.
Blaza, ushawahi kutumia oxygen?
Bado basi sijawahi.
Hujawahi kutumia oxygen? Oxygen kuna watu wanavuta vuta, wanavuta, kuna madogo wanavuta bangi na mwingine madawa kulevya. Oxygen hujawahi kuiona?
Ah, bado sijawahi.
Hujawahi kuiona oxygen? Blaza, hata tukikuletea leo oxygen huwezi ukaijua?
Ah, aisee hiyo mwanangu, aisee hiyo mwanangu hiyo sijawahi kabisa.
Hujawahi kuiona kabisa. Haina noma blaza. Eh bana, mimi na swali moja nataka nikuulize. Swali lenyewe dogo tu. Blaza, ushawahi kutumia oxygen?
Bado.
Hujawahi kutumia oxygen? Sasa blaza, unawashaurije ambao hawajawahi kutumia oxygen? Usicheke blaza, usicheke. Poa blaza, mambo vipi? Uko poa?
Wema.
Fresh? Sawa blaza, mimi na swali moja nataka nikuulize, sawa? Swali moja dogo tu utajibu kama ulivyoulizwa. Blaza, ushawahi kutumia oxygen?
Nini?
Ushawahi kuvuta oxygen?
Bado sijawahi.
Hujawahi kuvuta oxygen? Kuna vijana wengi wanaharibikiwa, wanavuta bangi, wanavuta shisha, wanavuta vitu vingi vingi vya madawa ya kulevya. Je, oxygen wewe ushawahi kuivuta?
Bado sijawahi. Mimi natumia tu hata pombe, nini, balimi, maheshima yale kama kawaida, lakini sijawahi kuvuta hata sigara yoyote.
Ah, blaza hapa anasema yeye hajawahi kuvuta oxygen. Oh, blaza mambo vipi? Kwema, uko live ndani ya DMG Info2 blaza.
Mbona hatari hivyo?
Hamna bro, sio hatari. Blaza, nakuuliza swali moja blaza.
Dogo acha kutupeperesha, dogo piga kazi. Ona sasa huyo mnashanga shanga kamera. Bwana kuonyeshe.
Hamna. Huyo ameyumba huyo.
Kwa hiyo ndo mmeshaanza kushuti hivyo.
Tumeshaanza.
Mimi
Ngoja nitoke huko kwanza. Sawa. Hapo hapo. Ah, sasa hapo utakuwa wewe sio nani sasa.
Baba Nasra aje anifungue.
Huyu ameshaogopa tayari. Ameshaogopa tayari. Mungu anasaidia.
Nzuri. Anasaidia.
Sasa dada, mimi na swali moja nataka nikuulize.
Haina shida, niulize.
Sawa. Dada, ushawahi kuvuta oxygen?
Nishawahi.
Ushawahi kuvuta oxygen?
Kila siku navutaga oxygen. Sogea na wewe, sogeza mtu hapo.
Amepoa.
Siwezi bwana. Huwezi maswali. Huyu hapa.
Huwezi kuonekana.
Siwezi.
Jibu tu.
Hawezi maswali. Kaka tunaendelea.
Sawa, hawa ndugu zako wengine wamesema maswali kidogo changamoto kujibu.
Ni changamoto, elimu duni.
Sasa utawajibia wewe.
Nitawajibia nitakaloweza.
Sawa dada, na swali moja tena jingine dogo tu. Dada, mlango hufungwa wakati gani?
Yaani mlango ni wakati wote ambao unataka kutoka, nafunga.
Asante kwa uliyekuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki Mtaa kwa Mtaa. Leo tulikuwa mtaa mmoja wa Matale unaopatikana ndani ya wilaya ya Misungwi. Tulikuwa na maswali yetu mawili ambayo tuliuliza kuhusu, je, ulishawahi kuvuta oksijeni? Swali la kwanza lilikuwa hilo. Swali la pili lilikuwa ni mlango unafungwa wakati gani? Kwa usahihi, mlango hufungwa wakati unapokuwa wazi. Asante kwa wewe uliyekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tunamaliza kipindi hiki. Usisahau kucomment, kushare video yetu, kulike, vile vile usubscribe kwa video zetu nyingine zaidi. Asante. Wawana.